Hii hapa itoa hela mzee. Umeiona mzee? Simu nzuri, toa hela.
Ah, baba, uwizi gani wa kizamani huo mzee? Wewe nini bana? Wewe wanakuibia wezi. Wewe unataka simu Mazrui wapo hapa chini soka usha hapana bwana. Mimi nanunua ugomvi huu. Hawa Mazrui wapo chini hapo China Plaza, simu bei rahisi.
Mazrui.
Mazrui njoo na hela yako uchukue simu.
Kausha mzee.
Simu ni Mazrui tu China Plaza.
Kausha mzee.
Sio kausha. Alafu sasa ukifika hapo China Plaza chini hapa hapa underground. Wezi hao. Wezi hao. Jamani, simu China Plaza ni Mazrui tu. Ukifika hapa chini floor underground Mazrui. Wanauza simu bei rahisi sana bure.
Nikishaoa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavificha ficha pale visigundulike.
Aha. Sasa nakwambia hivi, ukioa najiua.
तू मेरी सामने, मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में घर पर चुपर।
Sijaona wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani.
Ukioa najiua, na nikijiua naandika ujumbe kuwa wewe ndio umenisababishia mimi nijiue. Sawa.
Sasa sikia, sasa sikia. Yaani kuna maamuzi ambayo nataka uyafanye na naona sasa tunafika mbali sasa hivi. Si umeelewa? Wewe si unanipenda mimi? Haya, wewe unafikiri kwamba leo hii ujiue, unafikiri mimi nitaishi kwenye maisha gani? Na ndio maana yeye mkuu muelewe basi, waza kwanza. Mimi naoa kwa kuficha baadhi ya vitu tu basi.
Okay. Swali ni moja. Utaoa au?
Uncle Haila.
Yes, uncle.
In short kama tunaishi katika mazingira mazuri sana ya urafiki kati ya uncle pamoja na mpwa wake.
Kweli uncle wangu.
Yes, mara nyingi nikikukosea nakwambia uncle sorry, na wewe uncle sorry. Tunaishi kibampane au sio? Sasa pointi ya msingi ni moja. Muda mchache uliopita mimi nilikuja na watu wawili hapa, uliwaona wale watu?
Nimewaona ndio uncle.
Ehe, yule mzee mwenye kibarakashia na yule jamaa blazameni wa zamani yule. Sasa katika wale watu wawili, yule mzee ana kijana wake anataka mke. Kwa hiyo nilikutana nao somewhere, wamekuja hapa katika hali kama ya kukutazama hivi, yaani kukuchunguza. Yule mzee ana kijana wake anataka kuoa. Kwa hiyo alikuja hapa kujiridhisha wewe ni mtu wa aina gani, ili aweze kufanya process za kukuposa kwa ajili ya kijana wake.
Sasa anko, jamani, siku hizi pia kuna mambo ya kutafutiana mchumba.
It's not me, sio mimi. Sio mimi. Yaani mimi sina shida. Hawa watu nakutana nao tu njiani na kwenye maongezi nao ndo wakaniomba jambo hilo. Mimi pia nimepingana nao nikamwambia miaka sasa hivi sio mambo ya watu kutafutiana mchumba. Kila mtu anatakiwa mwenyewe asurvive maisha yake. Lakini nikaona nisibishane nao. Nikawaleta hapa vile wakakutazama kwa wiziwizi basi.
Sasa anko, mimi hilo swala kwanza halitowezekana.
La kuchumbiwa?
Ndio. Kwa sababu mi tayari nina mahusiano yangu na yani hapa umeniwahi, ilikuwa wiki hii. Nikwambie hilo swala, nimlete hapa kwako, mambo yote yaishi.
Kwa
Kwa hiyo yani hilo swala litowezekana, sijui yani ungewaambia tu.
Kwa hiyo kumbe anko tayari mheshimiwa yupo.
Eh. Anko bwana.
Na this week ndio ilibidi uje kumtambulisha.
Ndio, ndio ilikuwa hivyo, sema yani ndio umeniwahi na hizi habari umenishtua.
Basi nikwambie mjomba, mimi sio wale watu ambao wanaweza kulazimisha mabinti zao waolewe na watu wasiowapenda ama watu wasiofahamiana nao, kwa sababu anaenda kuishi huko ni wewe. Mjenga ndoa na mjenga ndoa mwenzie wanatakiwa wao ndo wafahamiane. Mimi kwa nafasi yangu anko, sina tatizo lolote, unaelewa eh? Kama imefikia hatua hiyo, kuna mtu nataka kuja kumtambulisha, Mimi kwangu kwanza ni furaha anko. Kwa mabinti wangapi wanapata ujauzito ya ovyo ovyo huko, lakini anko wangu umejitunza mpaka leo. Unakuja kutupa heshima manko zako. Kwa hiyo gwala hii hapa. Anko, mlete huyo msela, hamna noma. Basi ilikuwa ni hivyo tu ankali. Umesikia?
Basi anko.
Yaani usijisikie vibaya.
Sijaona wa kuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani. Sijaona.
Yaani unanifanya nipate masikitiko makubwa sana. Hivi Kamugisha, wewe ni kitu gani ambacho kinakusababisha kwamba ukatae kuoa? Umri wa kuoa tayari unao, umeshafikia na umepewa nafasi ya kuoa. Baba yako ule kakwambia uoe. Ni nini sababu ambayo inasababisha kwamba wewe ukatae kuoa? Kwa mfano mimi hapa, mimi natamani kuoa leo kesho. Yaani hata sasa hivi ukiniambia uniozeshe, mimi naoa. Lakini sifanyi hivyo kwa sababu gani? Hali yangu ni duni. Sina kipato cha kukidhi mahitaji na kulisha familia. Lakini wewe mwenzangu unayo hiyo bahati. Nyumbani kwenu pale pako vizuri. Baba yako pale ana maisha mazuri. Unayo sehemu ya kukaa wewe pamoja na mke wako. Lakini pia hata ukishindwa katika kipato, labda kazi imeyumba, fedha hauna, baba yako yuko vizuri. Anaweza kukusaidia kwa fedha, anaweza kuwasaidia kwa maradhi, mmeumwa. Yaani nikiangalia hamna tatizo lolote na sioni sababu ambayo wewe inakufanya ukatae kuoa.
Okay, sawa. Kuna vitu vyote ambavyo umevizungumza hapa. Mambo yote haya umeyazungumza, nimekusikiliza vizuri, lakini bila amani huwezi kufanya kitu chochote kile. Mimi moyo wangu hauna amani na ndio maana sitaki kuoa.
Sasa hauna amani. Katika hiyo amani, wewe amani gani unayoitaka? Wewe hauna mgonjwa huko nyumbani kwenu. Wewe mwenyewe hauumwi, hauna shida ya njaa. Unaishi kwenye nyumba nzuri, maisha ya kishua, watoto wa mjini wasema maisha ya kishua. Unataka maisha gani Mwenyezi Mungu akupe?
Sawa, mimi naomba tusiende mbali tu kwamba mimi nina tatizo. Sio, umenielewa? Na shida kubwa ambayo ipo na ndio inayonifanya mimi nisioe. Umenielewa? Lakini wakati na muda ukifika nitakwambia hilo tatizo ni lipi.
Mimi ndo rafiki yako, msiri wako. Yaani jambo lolote likikupata la moto moto huaga unaniletea. Mimi jambo lolote nikilipata la moto moto huaga nakuletea. Sasa inakuwaje ili unifiche?
Sasa Nisikilize basi.
niambie.
Na ndio maana nimekwambia vipi? Muda na wakati ukifika nitakwambia hilo jambo. Kwa sasa liache tu kama lilivyo.
Oh, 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 oh.
Mzee, nimesema sitaki. Sitaki.
Hutaki?
Ndio.
Yaani unapata ujasiri wa kumwambia baba yako hutaki? Hivi Kamugisha, ni dharau kiasi gani unanionyesha? Ina maana angekuwa marehemu babako ongeza kumtamkia hivyo.
Sasa mzee,
nimekulea, nimekusomesha, na jambo hili pia ninalopambana ni jambo lako kwa faida yako wewe.
Mzee, mimi ni mwanaume. Nina maamuzi yangu mwenyewe. Mimi inabidi nitafute mtu mwenyewe kwa sababu mimi ndo nitakuwa naishi naye. Inafikia tu wewe, kwa nini unitafutie mtu?
Kwa sababu sijawahi kukuona na mtu. Muda umezidi kwenda, sijawahi hapa kuona mtu kaja akasingizia kwamba wewe umempa mimba. Sijawahi kuona demu yoyote hapa kaja kuomba maji ya kunywa. Sijawahi kuona demu yoyote hapa kaja kuulizia kwamba tunauza juisi. Ni kwamba jibu nzima mwenendo wako sijaridhika nao, nataka uoe. Usiniletee mambo ya kimjini mjini.
Kwa hiyo mzee, unapenda mimi kijana wako ambao umenilea kwenye maadili ya mema, nitoe wanawake huko, niwalete hapa nyumbani, hata kama nakuja kufanya mambo yangu, unadhani nitafanyia humu ndani?
Sasa ndio maana nimekutafutia mchumba uoe.
Sioi.
Ati nini?
Kamugisha, huyu ni baba yako. Unavompandishia sauti kwamba huoi, huo ndo mlezi wako, tambua. Yaani unasimama kabisa hapo unamwambia babako sioi. Maana yake nini? Mbona unajisahau? Msikilize baba yako. Kuna mtu gani mwingine wa kumsikiliza humu ndani? Yaani unapandisha kabisa sauti unamwambia babako sioi. Eh? We mtu wa aina gani wewe? Mume wangu, shusha kwanza hiyo jazba. Mimi huyu nitaongea naye kama mwanangu. Kamugisha, mimi nani?
Mamangu.
Nani mimi?
Mama.
Mke wa nani?
Babangu mdogo.
Sawa. Utaoa wewe? Ukioa najiua. Ukioa najiua. Na kuuliza utaoa wewe?
तू मेरी सामने, मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में कर पर चुपर।
Sijaona wa kuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani, sijaona.
Mwanangu, simu hii hapa, toa hela mzee. Umeiona mzee? Simu nzuri, toa hela.
Ah, baba, uwizi gani wa kizamani huo mzee? Wewe nini bana? Wewe wanakuibia wezi. Wezi. Wewe unataka simu Mazrui wapo. Hapa chini soka ucha hapana bwana. Mimi nanunua ugomvi huu. Hawa Mazrui wapo chini hapo China Plaza, simu bei rahisi.
Mazrui.
Mazrui njoo na hela yako uchukue simu.
Kausha mzee.
Simu ni Mazrui tu China Plaza.
Kausha mzee.
Sio kausha. Alafu sasa ukifika hapa China Plaza chini hapa hapa underground. Wezi hao. Wezi hao. Jamani, simu China Plaza ni Mazrui tu. Ukifika hapa chini floor underground Mazrui. Wanauza simu bei rahisi sana bure.